Kwa Yesu mara ya pili. Kila baba, kila mama, kila mtoto, kila mtu mkubwa kwa mdogo huingoja ahadi ya pekee sana na ya matumaini makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaingoja hii ahadi ya kurudi kwa Yesu mara ya pili? Wote tunaingojea. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsubiri Yesu, siku atakuja kuwachukua watoto wazuri wa Korogwe, watoto waaminifu wa Mungu, walioshika amri 10 za Mungu, wanaotunza Sabato. Siku moja Yesu atakuja, atatuchukua wote. Tutaenda wapi? Mbinguni. Katika Ufunuo 22, Ufunuo 22 mstari wa 10 hadi 12 anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba anakuja upesi na ujira nao kabisa katika mkono wake. Akija anamlipa kila mtu kutokana na jinsi alivyotenda kazi. Sasa nina wito, sikilizeni wito wa leo. Je, upo tayari kwenda kuishi na Yesu? Wengine bado hawajawa tayari, bado wanatamani shida za hapa duniani. Watoto wazuri, je, mpo tayari kwenda kuishi na Yesu? Ufunuo 3 fungu la 20 hadi 22. Ngoja niulize tena swali. Watoto, kama uko tayari uinue mkono wako na kushangilia ndio. Watoto, mpo tayari kwenda kuishi na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, sikiliza watoto wazuri. Ufunuo 3 fungu la 20 hadi 22 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki. Kupitia somo fupi la leo, somo la leo litoshe kutuandaa katika safari ya kwenda mbinguni. Yesu atakapokuja, ninatamani watoto wote tumlaki Bwana, tuingie katika furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatamani kusema mbinguni, kwenda mbinguni, useme unatamani kwenda mbinguni, useme ndio. Watoto mnatamani kwenda mbinguni? Sijaona mikono.
Huyu mwalimu wetu wa kiume hapa mbele, Maiki, awaombee watoto. Mungu awasaidie watoto wote siku Yesu atakapokuja, wote tuingie katika ufalme wake. Tunaomba tu kuhitimisha somo.